My friends, do you know that this is the most hardest case ambayo Fred ana handle? This is the most toughest and the most hardest. It's the most toughest and it's the most hardest case ever. Fred never handle. Mimi nakwambia leo, Mungu alikupea akili Fred na Senior Dave. Naona venye unaenda mta succeed. And utafute wale wasichana wanapanganga laini pale town. Promise hata 3,000 hata kata ataenda. I'm telling you ataenda. Huyo jamaa will fall into trap of that lady. Mkifanya hivyo mtapata huyo jamaa. Kama mko na namba yake, najua mmefanya investigation, umenusuwa cheza na serikali. Serikali hata ufiche wapi, hata saa zingine nakanga chini najiuliza. Kwani huyu Levin TV anadhani hawezi patikana? Atapatikana tu. Sasa acha nikwambie baba. Mr. Fred, hii case sio rahisi venye mnafikiria. Njagi must join the hand. Ikiwezekana Njagi akue kwa hiyo case pia. Mwande watu wawili ndio mta succeed kwa hii case. Manake Fred ni mtu mmoja na Dave, hatuwezi sema Dave anaweza saidia Fred. Vita ikitokea vita ya serious, Dave hawezi. Fred ako peke yake. Nataka kujua hivyo, hiyo kitu ya kwanza. So this thing need a backup. Sitaki kuona ile kitu niliona pale wakati Dave alikuwa anatafutwa. Sitaki kuwe kama hiyo. So Dave is your friend. Nani? Njagi is your friend, Mr. Senior. Tafuta Njagi waungane na Fred wakesa waendeleze hii kesi. Na bila hiyo hao watu watawashinda nguvu unless funga huyu jamaa mwingine. Msidhubutu, msidhubutu, msidhubutu kushika wao wakiwa wengi alafu hujawafunga. My friend, mtaona nuru gizani. Huyu jamaa ni mjeuri, huyo jamaa anaongea venye anataka, ako na yani ni mjeuri, yani ni mjeuri, yani ni mjeuri, tuseme hivyo. So mimi naona hivi, mmeshafanya tactics zote hadi uka devise the phone, ume divide that phone. Very nice. The remaining thing is mujipange. Yule ako kwa gari mfunge. Mkishamfunga tafuteni huyu mwanamke, track huyo jamaa. Mkishamtrack uzuri, kama huyu jamaa ana simu ni sawa. Huyu jamaa ana kichwa ngumu, kama ana simu ni sawa. Lakini hii case Fred haizi peke yake. Hii case ni ngumu. Mimi sijaiona case kama hii. Sijaiona case kama hii, kama Fred amehandle case kama hii. Cases zote. Hii this is the most dangerous. Unajua ukiona mtu amemea pembe hivi, huyu jamaa ako na backup kubwa. Ako na backup kubwa na ameua watu wengi. Na Senior Dave, mimi nakwambia leo, mkifanya makosa ya kuacha huyo jamaa, wewe utakufa. Wewe utakufa. Wewe makia Mungu utakufa. Wenye huyo jamaa, umeona wenye huyo jamaa anasema akona nini, akona chuki ingine na wewe. Huyo jamaa atakuua vibaya wewe. Msidhubutu kuacha huyo jamaa, isaida kufa ama afungwe maisha. Mimi hiyo ndio kitu naweza kuambia. Maana yake tuseme huyu jamaa, mtu kama huyu akupate, huyu jamaa si atakuua tu. Atakuua, anakuua, hakuna hata kubembeleze, anakunyonga na kumaliza. Senior Dave nakwambia kweli, huyu jamaa akikupata na kumaliza. Mkimfanya makosa, mkimwacha anakumaliza. That's the only thing I can tell you. Huyu jamaa atakumaliza mkimwacha. Na saa hii kweni sana makini. Mfungeni na kamba nyuma. Mkishamfunga, mkipata yule pia funga. Sasa finya, mmoja peleka cell, mmoja tembea naye. That's all. Huyu jamaa ana kichwa ngumu huyu hivi, mpeleke cell 2 days, akae huko. Akae huko. Then huyu mwingine tembea na yeye, mtafute Grace ako wapi. Na kama mnataka hata Grace huyu maisha yake akuwe in peace. My friend, hao watu si watu wa kubaki. Ni watu ambaye nafaa wauliwe wote. Pamoja na OCS.
That's the thing. Nakwambia real. Msipofanya hivyo,